Mimi nakumbuka hata katika maisha ya kawaida you need breakthrough. Maisha ya kisiasa, maisha ya uongozi, maisha ya kihuduma, maisha ya karama na vipawa, maisha ya kibiashara, unahitaji breakthrough, unahitaji upenyo. Na ni maombi yangu kwenye ibada hii umwambie Mungu akupe upenyo katika maisha ya kwako. Wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Inua mkono wako, mpigie Bwana makofi mengi, haleluya. Unahitaji upenyo. Mimi na mchungaji Mastai tulikuwa usharika wa Kunduchi. Mimi nilikuwa mchungaji mwanafunzi, Mastai alikuwa mchungaji kiongozi. Tulikuwa tukiandaa mkutano wa Injili, watu hawaji. Sasa nikamwambia Mastai, tuna kisirani gani mwenzangu? Lakini tunaangalia television tunaona watumishi wengi, watu wanakwenda. Lakini mbona mimi na Mastai tulikuwa Kunduchi? Na nakumbuka mkutano mmoja tuliandaa, wakaja, sijui wametoka wapi wale watu. Yaani mpaka kesho mimi najiulizaga sijui walitokea wapi. Yaani ule mkutano ukatanguliza vichaa kwanza. Sasa tulikuwa tumepamba jukwaa. Kwa hiyo wakaja vichaa wakachukua yale mabaluni, yale mavitambaa. Na ni vichaa wengi tu wanapongezana, wanacheka. Sasa hapo mkutano haujaanza. Na nakumbuka alikuwa anahubiri mchungaji Mwambeta, tulimuita Mwambeta. Mimi na Mastai tulikuwa tumepinda kama dawa ya mbu. Sasa Mastai tukatoka pale nje tukasema, na vile vitambaa tena wale machizi wameondoka navyo, na nyaya za speaker wamekatakata, alafu ni chizi. Kaambia Mastai, hapa sasa mkutano utaanza jioni, tunafanya nini? Na alafu hawaondoki. Kaambia Mastai, tutumie jeshi la polisi. Itabidi tuombe nguvu ya ziada. Tuombe hapo kituo cha Kawe, kituo cha Kunduchi, watusaidie hawa jamaa waondoke hapo. Sijui wametoka wapi. Lakini Mastai akaniambia kabla ya kutumia polisi tujiulize sisi wenyewe tuna upenyo. Nikamwambia hilo nalo neno. Kama mbingu zetu zimekuwa shaba au nchi yetu imekuwa chuma, tufanyeje? Kwa hiyo nakumbuka tulijifungia ofisini, tulilia, tuliomba. Tukaomba, tukaomba, tukaomba mno. Kuanzia saa 7 mchana mpaka saa mkutano unaanza, pamoja na waombaji wengine wapo. Baadaye tukaenda mkutano wa kwenda kivile, ukapita pita hivyo hivyo. Mastai akaniambia leo hamna kwenda kulala nyumbani. Tutalala hapo kwenye madhabahu mpaka tumuulize Mungu, kwa nini tudhihakiwe? Tukajilaza pale madhabahuni, tukalala pale kwa maombi usiku kucha. Mchungaji Mastai ni muombaji jamani. Yule baba, ile ngoma inaomba. Pigie Bwana Yesu makofi mengi, haleluya. Tukaenda hivyo hivyo kiugumu, kiugumu, kiugumu mpaka mkutano ukaisha. Ulipoisha tukasema hata hapa tunapoombea sio, tuende mahali pengine tukatafute mahali pa kuombea. Tukaenda kuomba. Tulipokuwa katikati ya maombi, Mungu alituambia kitu kimoja tu, mnahitaji upenyo. Kitu unachokihitaji ni upenyo, breakthrough. Kama hakuna breakthrough katika maisha kwako, hakuna upenyo. Ni kama mambo hayaendi, hayasongi. Tukalia pale kwa maombi. Tulikaa pale zaidi ya mafungo, tulifunga pale zaidi ya mafungo ya siku labda 15 hivi. Tukawa tunaomba, tunaomba Mungu tusaidie tuone upenyo. We need breakthrough. Hatuwezi kutumika pasipo wewe. Lakini tukaomba, tukaomba, Mungu akatuelekeza mambo ya kuomba, tukaomba. Baada ya hapo ni ile Kimara mnayoiona leo. Mungu amefanya mambo makubwa ya ajabu huko Kimara. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Nasema huko Kimara.